Na watumishi wa Mungu, haya mambo mimi mwanzo sikujua kama yana maana hii leo, sikujua. Kwa sababu toka ninakuja duniani mimi, toka nakuja duniani, ujio wangu duniani ulikuwa kidogo na utata sana. Ulikuwa na utata sana. Na nilikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wamekusudiwa kufa. Nilikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wamekusudiwa kufa. Kwa sababu wakati kabla sijazaliwa, mama yangu alitengenezewa kitu pale kwenye tumbo na shetani, ili kila mtu anayezaliwa huwa anakufa. Alizaliwa mtu mmoja anaitwa Furaha, akafa. Akazaliwa mwingine anaitwa Emmanuel, naye akafa. Sasa baadaye akawa amezaliwa ninayemfuata mimi, na katika kuzaliwa kwake alipata shida sana, japo baadaye alikuja kupona, lakini hakuwa sawa sawa. Sasa baadaye ndo nikawa nimezaliwa mimi. Sasa nilipozaliwa mimi, ule ugonjwa uliowaua Emmanuel na Furaha, ule ugonjwa na mimi ukawa umenipata. Sasa ulipokuwa umenipata, nikawa nimeponea chupuchupu, niseme kwa lugha ya kibinadamu, nimeponea chupuchupu. Lakini tangu wakati huo shetani alianza kuniwinda. Tangu wakati huo shetani alianza kuniwinda mimi bila kujua. Sasa kitu kilichokuja kushangaza, wakati mimi nalelewa pale nyumbani, kila nilipokuwa nikifuata yale ubatizo wa kubatizwa pale Romani, ikifika siku za kubatizwa inashindikana tu, ninarudia tena. Ikifika siku za kubatizwa ule ubatizo unashindikana. Mimi sikujua wala sikuelewa. Hasa nikashangaa, mbona wenzangu wakibatizwa, ikifika wakati wa kubatizwa wanabatizwa, kwa nini mimi kila ikifika siku ya kubatizwa linatokea lolote? Yaani lilikuwa linatokea lolote ili nisibatizwe. Sikujua maana yake. Kwa siku moja nikawaambia wazazi wangu kwamba kwa nini haya mafundisho tunayoyafuatilia, kwa nini mimi nikiyasoma, yani kuna kitu kinaniambia tofauti na nyie mnavyosoma? Akili yangu haikuwa na matunda kwamba kweli kuna mtu anaweza akanielewa mimi. Sikuwa na matunda. Make nimetembea, nimekutana watu wa aina nyingi, tena watumishi wakubwa wanaosifika kuwa na vyeo duniani nimekutana nao. Lakini Mungu akaniambia hapana, kuna mtu ambaye atakuelewa wewe ni nani. Huyo mtu yuko Mwanza. Kwa kweli watumishi wa Mungu, sikutaka kwenda, nikatulia tu. Watumishi wa Mungu, dhambi niliyofanya mimi Mungu nilimkatalia. Hiyo ndo dhambi yangu. Nilimkatalia kabisa. Nikamwambia hivi, Mungu, mimi nimekuwa kiongozi wa kanisa la TAG. Hakuna mtu aliyekuwa ananielewa. Nimekuwa kiongozi wa kanisa la EAGT. Hakuna mtu aliyekuwa ananielewa. Sasa Mungu alichokifanya, Mungu akanitengenezea mtego. Alipoona nimekataa, akanitengenezea mtego. Kulikuwa na Mwarabu mmoja alipataga shida pale nilipokuwa naishi maeneo yale yale, akaniita, mtumishi, naomba uniombee, lakini pia naomba uombee, kuna mtoto hapa anahitaji maombi. Nikaomba, nikaomba. Baada ya kuomba sasa, baada ya kumwombea usiku ule ule, yule Mwarabu akaniambia tuna safari ya kwenda Mwanza, kwa hiyo ninaomba twende wote. Nilipofika tu Mwanza, yule Mwarabu tukaachana, akaenda zake na mimi nikaenda zangu. Sasa yule Mwarabu akawa ameandaa gari ya kunirudisha Dar es Salaam. Sasa wakati nataka kurudi, sauti ya Mungu ikaniambia nenda Ilemela. Nikaenda Ilemela. Ikaniambia unakumbuka nilichokuambia? Nenda Mwanza. Unakumbuka? Nikasema ndio. Sasa ndio huko Mwanza sasa. Kwa hiyo akaniambia sikiliza kwa Neema FM Radio. Nikasikiliza. Nikamsikiliza Mfalme Tengwa akiwa anahubiri pale. Akaniambia mfuatilie huyo mtu. Nikaenda mpaka kwake. Nilipofika kwake sikumkuta yeye, nilikuta wasaidizi. Wakaniambia kwamba ndio tukusaidie nini? Ni wajibu tu, nikasema mimi mwenyewe sijui mnisaidie nini. Mimi nimeambiwa nije, sasa unisaidie mimi. Mimi nimeambiwa nije. Wakaniuliza tena, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bonaventure Bilomo, ndiye aliyenipokea. Akaniambia unataka kuombewa? Nikasema mimi sihitaji kuombewa bwana. Wa kuombewa niwe mimi. Mimi nimekuja kwa sababu Mungu ameniambia nije hapa. Mimi mwenyewe sijui kwa nini Mungu ameniambia nije hapa. Kwa kweli yule mtu alichanganyikiwa. Bas akaniangalia tu na yeye.
Basi alichokifanya yeye akaanza tu sasa kujitambulisha, mimi naitwa hivi na hivi, tuko kwenye huduma hivi na hivi. Akanieleza hayo mambo. Baada ya kunieleza, basi akaniambia mtumishi atakuja. Baadaye ndo mtumishi wa Mungu Tengwa akatokea. Alipotokea, alivyoniona tu akawaambia lile jopo alilokuwa nalo pale, akasema huyu ni doto wangu, huyu ni doto wangu, huyu ndiye Mungu aliyeniambia nifanye naye kazi. Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, napenda kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mnaendelea kufuatilia klipu mbalimbali zinazorushwa kutoka Tengwa TV. Ninapenda pia kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mnazidi kujitoa kwa sadaka zenu za fedha, za muda na vipawa vyenu, jinsi mnavyoendelea kuviachia kwenye madhabahu hii takatifu. Lakini pia ni watie moyo wale ambao wanataka kurudi nyuma kwa sababu ya namna wanavyoelewa kinyume na vile ambavyo walitarajia kwamba hebu wasirudi nyuma kwanza, huko tunakoelekea wataelewa vizuri ni nini ambacho kimebebwa kwenye utumishi huu mkubwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuwa wakisikia nikijitambulisha kama Alpha Kihamba, na ndilo jina ambalo watu wengi wananifahamu kwa hilo. Lakini watumishi wa Mungu, ninataka kusema maneno kadha wa kadha ambayo yanaweza yakakupa picha nyingine tena kuhusiana na mimi mwenyewe na kwa nini mara nyingi nimekuwa nikisema maneno kadha wa kadha kuhusiana na utumishi huu. Watumishi wa Mungu, niweze kusema kwamba jina la Yesu lisifiwe sana, kwa sababu limetuunganisha na kutupa nafasi katika ulimwengu huu wa sasa ambao kwa kawaida sio ulimwengu mzuri sana. Ni ulimwengu ambao Biblia inauita nyakati za hatari, nyakati ngumu, nyakati ambazo Roho Mtakatifu alinena waziwazi kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, ambazo sasa ndizo hizi nyakati tulizonazo sisi leo tunapokuwa tunakuja mbele yako pamoja na watu wa Mungu. Labda nianze na kwa nini huwa ninasema habari za utumishi huu? Kwa nini huwa ninakwambia habari za utumishi huu na mtumishi Mfalme Augustine Tengwa na habari za maseneta mbalimbali ambao tuko nao, Shadrack Kankana, Agnes Bruno, Dr. Kiula, Leonard na watumishi wengi tu ambao mmekuwa mkiwasikia, na hata wale ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa kwenye utumishi huu lakini baadaye wamerudi nyuma. Wapo tu, kwa mfano akina Deunista, akina Debola, akina Swai na akina Bei na wengine. Siwezi kuwalaumu sana waliorudi nyuma, wala siwezi kuwapongeza sana ambao bado wapo, kwa sababu aliyepo na aliyerudi wote ni Mungu anayeamua nini kiwe nini kisiwe, ni Mungu anayeamua. Hata mimi uwepo wangu kwenye utumishi huu au uwepo wangu hapa ukinisikiliza, si kwa akili yangu wala si kwa uwezo wangu, kwa sababu kama ingelikuwa ni akili, pengine wewe una akili nyingi kuliko mimi, na kama ingelikuwa ni uwezo wa kibinadamu, pengine uwezo wako ni mkubwa kuliko uwezo nilionao mimi, lakini ni Mungu tu ameamua iwe hivi. Kwa hiyo ukichukulia kibinadamu kidogo utakuwa umeenda kinyume, utakuwa umeenda kinyume. Nataka nikwambie kwamba ni Mungu ameamuru haya mambo yawe. Na watumishi wa Mungu, haya mambo mimi mwanzo sikujua kama yana maana hii leo, sikujua. Kwa sababu toka ninakuja duniani mimi, toka nakuja duniani, ujio wangu duniani ulikuwa kidogo na utata sana. Ulikuwa na utata sana. Na nilikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wamekusudiwa kufa. Nilikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wamekusudiwa kufa kwa sababu wakati kabla sijazaliwa, mama yangu alitengenezewa kitu pale kwenye tumbo na shetani, ili kila mtu anayezaliwa huwa anakufa. Alizaliwa mtu mmoja anaitwa Furaha, akafa. Akazaliwa mwingine anaitwa Emanueli, naye akafa. Sasa baadaye akawa amezaliwa ninayemfuata mimi, na katika kuzaliwa kwake Alipata shida sana, japo baadaye alikuja kupona, lakini hakuwa sawa sawa. Sasa baadaye ndo nikawa nimezaliwa mimi. Sasa nilipozaliwa mimi, ule ugonjwa uliowaua Emmanuel na Furaha, ule ugonjwa na mimi ukawa umenipata. Sasa ulipokuwa umenipata, nikawa nimeponea chupuchupu, niseme kwa lugha ya kibinadamu, nimeponea chupuchupu. Lakini tangu wakati huo shetani alianza kuniwinda. Tangu wakati huo shetani alianza kuniwinda mimi bila kujua. Watumishi wa Mungu, baba yangu mimi alikuwa ni katikista wa dhehebu la Roma ni Katoliki. Alikuwa ni katikista kule Mwanza, na alikuwa anapendwa sana huyu katikista, alikuwa anaitwa Zakaria Kihamba. Alipendwa sana katika orodha ya makatikista wa Romani. Kwa hata sisi familia yake tulikuwa ni watu ambao tulishika sana ile dini ya Romani kwa nguvu zote, tulishika sana. Sasa kitu kilichokuja kushangaza, wakati mimi nalelewa pale nyumbani, kila nilipokuwa nikifuata yale ubatizo wa kubatizwa pale Romani, ikifika siku za kubatizwa inashindikana tu, ninarudia tena. Ikifika siku za kubatizwa ule ubatizo unashindikana. Mimi sikujua wala sikuelewa. Hasa nikashangaa, mbona wenzangu wakibatizwa, ikifika wakati wa kubatizwa wanabatizwa, kwa nini mimi kila ikifika siku ya kubatizwa linatokea lolote? Yani lilikuwa linatokea lolote ili nisibatizwe. Sikujua maana yake. Baadaye nilipoanza kuwa mtu mzima, kwa hiyo ule ubatizo wa kitoto sikuubatizwa. Nilipokuwa mtu mzima, sasa kitu ambacho nilishangaa, nilianza kuwa na ufahamu wa mambo nje ya muonekano wa mambo yanayoonekana duniani. Yaani kwamba nilianza kuwa na ufahamu wa mambo nje ya mambo yanayoonekana duniani. Hiki kitu kiliwachanganya sana hata nyumbani. Kiliwachanganya sana hiki kitu kiliwachanganya sana. Yaani mimi nikimuona mtu simfahamu kwa sura ya nje, namfahamu kwa sura ya ndani. Yaani namfahamu kwa sura nyingine. Na nikianza kuongea siongei kwa sura ya nje hii inayoendelea, naongea kwa sura ya ndani ambayo hata wao walikuwa waelewi. Kwa siku moja nikawaambia wazazi wangu kwamba kwa nini haya mafundisho tunayoyafuatilia ya Romani, kwa nini mimi nikiyasoma yani kuna kitu kinaniambia tofauti na nyie mnavyosoma? Kwa nini kwa mfano lilikuja lile andiko ambalo baba yangu alikuwa anakunywa pombe. Yaani alikuwa katikista lakini bado alikuwa anakunywa pombe. Nikawa sasa nikiongea naye anasema kunywa pombe sio dhambi, isipokuwa tu kulewa ndo dhambi, au kulewa ukaenda kufanya mambo mabaya. Sasa mimi nikilisoma lile andiko ndani mwangu nasikia hasira. Sio kwamba nasikia kunywa pombe ni dhambi, yaani mimi mwenyewe nasikia hasira. Alafu nasikia tu kuchukia, alafu nasikia kuwavaa watu ambao wanakunywa pombe. Sasa baadaye tulivyoendelea nikawa sasa nahoji maswali, na maswali yangu yote hayakupata majibu. Kila nikihoji maswali hayakupata majibu. Kila swali nililolihoji hayakupata majibu. Kwa hiyo automatic nilipofika level fulani ya masomo nikawa nimeamua tu kuachana ile dini na ile dhehebu. Na hata baba alipokuwa analeta watu wa jumuiya kuja kusali pale nyumbani nilikuwa sishiriki nao. Kwa hiyo ikaenda nikafikiri mawazo yangu, nikafikiri tu labda ni mawazo yangu, ni akili yangu. Baada ya kuwa nimejiunga na kidato cha kwanza, automatic nikawa nimesikia msukumo wa kujiunga na UKWATA. Ila nilianza UKWATA, baadaye ndo nikawa nimeingia CASFETA. Sasa wakati nimejiunga na ile dini, walipokuwa wakiimba nasikia nguvu kubwa sana. Wakiimba nasikia nguvu. Lakini sasa nyumbani baba ni Roman. Kwa hiyo nikawa nashindwa, nikirudi nyumbani nashindwa kuendelea na ile Roman, kuendelea na ulokole, nikawa mlokole. Lakini nikifika nyumbani babangu ni mkali, nikawa sasa nashindwa kuendelea na ule wokovu, yani kule kuokoka, nikawa nashindwa kuendelea na ule ulokole. Nikawa tu nikifika nyumbani siendi popote. Kwa hiyo nikaendelea katika maisha hayo, nikaendelea katika maisha hayo katika hali ya ajabu sana. Hata tukiwa shuleni, mwalimu anapokuwa anafundisha kwamba mtu wa kwanza alikuwa nyani, nasikia hasira. Kwa hiyo nasikia hasira. Mtu wa kwanza alikuwa nyani, nasikia hasira. Hata yale tu ya masomo yanapofundishwa, mambo nikawa siyaelewi tu, yani Sio kwamba mwalimu akifundisha sielewi, actually nilikuwa naelewa kiasi ambacho hata kwenye mitihani yao hakuna swali ambalo walikuwa wanauliza nisilijibu. Hakuna swali ambalo walikuwa wanauliza wao mimi nisilijibu. Kwa hiyo hata kwenye mitihani mimi alikuwa hakuna swali ambalo linakuja kwenye mitihani likanishinda, lilikuwa halipo. Sio sawa sawa. Lakini automatic mitihani yao na maswali yao na ufahamu wangu vilikuwa yani ninaelewa wanachokisema, lakini sikikubali ndani, ndani panakataa. Basi nikawa nimeendelea na hali hiyo bila kujua kwamba ni kitu gani. Na kipindi hicho nilikuwa naitwa Vedastus Kihamba. Nilikuwa nina jina moja linaitwa Vedastus Kihamba. Kwa hiyo nikawa naendelea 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 na maisha yale, naendelea naendelea. Baadaye nikawa sasa sasa babangu baadaye tukaja tukatofautiana kidogo. Akawa yeye alivyoona nimejiondoa kabisa Roma, nimeanza kuwa na dalili fulani kama za warokole, akachukia. Maana hata masuala ya kusoma nini akawa ameyasitisha. Kwa hiyo nikaanza kustruggle mwenyewe. Lakini akili yangu nikawa nasikia ndani yangu kabisa naambiwa kwamba hakuna linaloshindikana. Yaani nikawa nasikia mtu anaongea kabisa, ila simjui wala sijui ni nani. Ila mtu anaongea kabisa ndani yangu, namsikia hivi kwa masikio. Yaani mtu anaongea ndani, namsikia kabisa kwa masikio kwamba usiwe na wasiwasi, mimi nitakupigania kila mahali unapoenda. Kwa kipindi hicho sasa ufahamu wa kusema ni Mungu, unajua hata ile kasfeta nilikuwa siendi kanisani, ila tulikuwa tunashiriki pale shuleni na mafundisho ya wanafunzi unayajua ni kuongelea tu madaftari, kukutia moyo juu ya mtihani, Mungu anaweza hivyo hivyo, na kutoa sadaka 100 100 200 inaisha. Sasa baadaye kadiri maisha yalivyoenda, ufahamu ulianza kufunguka kwa sehemu. Sasa siku moja tukiwa katika mafundisho ya Biblia, kuna shule moja, ile shule ilikuwa ya Wasabato asili, ile shule ilikuwa ni ya Wasabato. Na mimi mwenyewe wakati naenda pale shuleni kusoma, actually mimi nilikuwa sina tabia ya kumkataa mtu au kumbishia mtu. Yaani nilikuwa ndani mwangu nimepewa uvumilivu wa kumsikiliza mtu. Kwa hiyo baadaye ile Wasabato wakawa wamenijilia kwa sababu ya mazingira tuliyokuwepo pale shuleni, wakaanza kunipa elimu na ufahamu wa jinsi wanavyoamini. Naona kwa sehemu walifanikiwa kuniteka, kwa sababu niliona kabisa maandiko yanasema siku ya saba ni siku ya Sabato. Nikaona kabisa, na nikaona usile samaki hawa na hawa, nikaona kabisa usile kitu, yani nikawa, yani wanatumia elimu kabisa, wanafundisha, wanakuonyesha maandiko. Actually nilianza kuamini, nikasema kweli kweli. Hasa kilichonifanya nishtuke, ndani mwangu mimi nilikuwa nasikia nguvu na uwezo mkuu sana ndani mwangu. Nilikuwa nasikia uwezo na nguvu kubwa sana. Yani ile nguvu ikiachiliwa automatic hakuna kitu, akili yangu inakaa chini. Yani ile nguvu ilikuwa ikiachiliwa, akili yangu inakuwa inakosa mwelekeo. Yani akili yangu inapotezwa, ile nguvu ndio inakuwa inatenda kazi yenyewe. Yale ilinisumbua sana ile, na sikujua ni kitu gani. Baadaye Wasabato nikawa nawaambia, lakini ndugu zangu, sawa, mimi nimekubali kuwa Msabato, sawa, nimekubali. Lakini ndani mwangu kuna nguvu fulani, halafu ile nguvu ikija siwezi kuizuia. Halafu ile nguvu ikija, yani inaonyesha mambo mazito makubwa ambayo si ya dunia hii. Hiyo ni nini? Wakawa wanakosa jibu, wanasema sasa wewe na wewe unatuchanganya. Sisi bwana tunaamini Biblia, tunaamini maandiko. Hayo mengine utapambana nayo mwenyewe. Iliniuma sana. Kwa hiyo baadaye tukaenda, ndo nikasikia sasa maamuzi ya kujiunga na masinagogi. Kwamba sasa baadaye tu nikaona kukaa tu hivi hivi, ngoja tu nijiunge na dini. Nikaenda kwa mtumishi mmoja alikuwa anahubiri mahali, nikaenda kumsikiliza, na alipoita watu wa kuombea, actually sikujitokeza mbele, ila nilisikia tu kumkubalia na kila alichokuwa anakisema. Kwa hiyo nilipomkubalia nikaanza tu kuomba pale nilipokuwa nikiomba, sio siri, mbingu zilifunguka zote. Yaani mbingu zilifunguka zote, mbingu zilipofunguka nikaona hali ya ajabu, nikaona uwezo wa Mungu, nikaona utukufu, nikaanza kunena kwa lugha. Na bahati mbaya tuliyekuwa tumeenda naye kwenye hiyo semina, yeye alikuwa hajaokoka, ila alikuwa ameenda tu kama kutalii. Sasa akawa amenishangaa Akawa ananishangaa afu ananicheka. Sasa mimi nikaendelea kunena kwa lugha, nikanena kwa lugha, nikaendelea kunena kwa lugha, nikanena kwa lugha pale pale, nikaanza kutoa unabii pale pale, nikanena kwa lugha. Kwa hiyo tukawa tumerudi nyumbani, lakini mimi ile hali haikuniachia, ile nguvu na uwezo haikuniachia. Kwa hiyo nikawa natembea tu hivyo automatic. Sasa ile hali niliyokuwa naisikia mwanzoni nikisema na mimi ndani, ile hali sasa ikajidhihirisha wazi wazi sasa. Yaani sasa akawa ni mtu kabisa anaongea namsikia ila simuoni. Na ile nguvu sasa ikawa ni mwili kabisa umekakamaa hivi. Yaani mwili kabisa ukawa powerful, ukawa na nguvu. Nikaenda mpaka tukawa tunaishi ghetto kipindi hicho, ni ghetto tu la vijana. Tukafika pole sasa tukawa tumeweka mapicha picha pale ukutani, nikafika tu nikayachana, nikasema jamani haya mapicha hayafai tena. Yule mwenzangu hakunielewa na alichukia sana, alichukia sana. Lakini mimi hasira zake kwake sikuchukua kama ni kitu chochote. Nilichana tu na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo tukawa pale, tukawa pale, tukawa pale. Sasa nikaanza, yani mwili wangu ukawa una sense sasa. Mwili wangu ukawa una sense. Hata kama mchawi akija nina sense. Kuna mambo mengi sana yalifanyika siwezi kuyaeleza. Mambo mengi mno. Mambo mengi sana yalifanyika. Sina muda wa kuyaeleza. Baadaye nikawa nimeenda kwa mtumishi mmoja pale Mwanza, ni mchungaji wa kanisa la TAG. Nilipoenda pale ilikuwa Jumanne, na nikafika nikamwambia mtumishi, nimekuja kuokoka, naomba uniombee sala ya toba. Akaniombea. Sikusema nimekuja kuokoka, nilichukua tu, yani mimi nilibeba tu vitu vya ndani. Kwanza nilibeba mashuka, sikuwa na vitu vingi sana kipindi hicho. Nilibeba mashuka, nikabeba na vifaa vyote nilivyokuwa, nikampelekea mchungaji. Nikasema bana, nimekuja kwa Yesu. Kwa hiyo na hivi vitu mimi naona tu kwamba nivitoe kwa Yesu, maana niliyoyaona ni ya thamani kuliko vitu nilivyo navyo ndani. Sio siri, mchungaji vitu vingine alivipokea, vitu vingine alivikataa. Kwa sababu mpaka shuka nilimpelekea mpya kabisa sijazitumia, na zilikuwepo shuka ambazo nilikuwa nimeshazitumia. Zile mpya alizipokea, zile kukua alisema hizi utajifunika nini? Hizi endelea kajifunike. Kwa hiyo nikawa na yule mchungaji na uwezo wa Mungu niliokuwa nao mimi, yule mchungaji akaanza kunifundisha masomo ya kukulia wokovu. Sasa mimi akaya ananivurugia, nikawa naona aibu kumwambia. Yaani yule mchungaji akaanza kunifundisha habari za kuwa ibadani. Walikuwa na ibada Jumatano na Ijumaa na Jumapili. Kwa hiyo akawa ananifundisha umuhimu wa kumheshimu mchungaji, umuhimu wa kuwa ibada, umuhimu wa kutoa fungu la kumi. Sasa mimi nikawa navurugua, ila mimi nikawa nashinda kumwambia yule mchungaji kwamba mchungaji, unachokiongea sawa, uko sahihi, lakini mbona mimi navurugwa? Mbona hayo unayofundisha, mbona mimi yananiumiza huku ndani? Sasa nikawa namvumilia tu. Sasa mimi ibada ikiisha, mimi naenda mtaani naombea watu, naombea watu, na nikiomba pepo zinalipuka. Pepo zikilipuka, watu ninaomba wanafunguliwa, afu wanaanza kutabiri saa hiyo hiyo, afu wanaanza kutamka mambo makuu. Mtu mmoja nilikumbuka akasema kwamba sasa ulimwengu unaenda kupinduliwa. Yaani huyo mtu alikuwa na mapepo, ameombewa mapepo yakatoka, afu akawa hai. Alipokuwa hai akaanza kuniambia, ninaona ulimwengu unaenda kulipuka, naona ulimwengu unaenda kulipuka. Ikawa tu hivyo. Sasa nikaendelea katika hali ile. Kwa kweli yule mchungaji siku moja nikamwambia mtumishi, kuna mahali tulikuwa tunafanya huduma mahali fulani kule Mwanza, kamwambia nguvu ya Mungu imeshuka sana na watu wamefunguliwa na mpaka wengine wametabiri. Mchungaji aliniambia tu neno moja akasema, sasa wewe umeokoka wiki iliyopita, leo tu uwezi ukaombea pepo likatoka. Hayo ilikuwa ni mashetani tu, ulikuwa unahangaika na mashetani. Uwezi ukaongea pepo likatoka, lakini pia wewe kaa chini ulelewe kwanza. Kaa chini ulelewe kwanza. Sasa mimi sikujua kulelewa anamaanisha nini. Lakini baadaye yule mchungaji akawa anasema, wewe sasa inabidi niwe nakupeleka kwenye semina za wachungaji, maana unaonekana ufahamu wako juu ya Mungu ni mkubwa, nitakuwa nakupeleka kwenye semina za wachungaji. Kwa hiyo tukaendelea katika hali hiyo. Baadaye nikawa nimehama mkoa wa Mwanza, nikaenda mkoa mwingine. Kuna mambo nilikuwa nayashughulikia huko, nikafika huko tena nikajiunga na dini hiyo ya TAG. Lakini nilipofika huko tena, mimi ni maiki barabarani kwa mabodaboda, ni maiki barabarani kwa mabodaboda, mpaka siku moja Wamasai wakataka kunipiga na mawe. Lakini niliokuwa nao wakakimbia wote, lakini mimi sikukimbia. Yaani wakati Masai anachukua jiwe kunipiga, yule nikasikia tu neno moja ndani mwangu likawa linasema, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele zako siku zote za maisha yako. Niliposikia hilo neno sikukimbia. Na kweli wale Masai walikuja kupiga mawe, lakini walishia tu kuondoka, hawakufanya chochote, na injili iliendelea. Na injili iliendelea.
Lakini baadaye ile eneo Mungu alilipiga kipigo kibaya sana, siwezi kukuelezea hapa. Kwa hiyo baadaye ile hali sasa, baadaye tena yule mchungaji wa lile kanisa la pale akawa aliposikia ushuhuda mtaani mkubwa akachukia tena, akaniambia sasa wewe haya mambo yaache kwanza. Ukitaka kwenda kuhubiri sehemu mchukue shemasi, mchukue na mzee wa kanisa ili uwe unaenda. Sasa nikienda kwa shemasi kumwambia, shemasi ananiambia huku tuna siku moja ya kushuhudia kwa wiki. Tuna siku moja tu kwa kila wiki tunashuhudia, kila wiki, kila siku. Sasa mimi nikawa na ndani nasikia moto, nasikia fire. Na nikawa nasikia kabisa kuipasua dunia. Lakini wakawa waelewi. Lakini pia hata kama tukiwa kanisani, mchungaji akiwa anahubiri, yani moyo wangu unakuwa unaugua kwamba mbona unaongea hivi? Hutakiwi kuongea hivi. Yani hivi unavyoongea ni makosa. Lakini sasa nitamwambia nani watumishi? Nitamueleza nani? Nikawa naumizwa ndani. Yani ndani kukawa na nguvu ya Mungu inayoniambia kwamba ama haya mambo sio sahihi. Kwa baadaye tena nikaenda tena mkoa mwingine kikazi, kuna mambo nilikuwa nayafanya. Ule mkoa sasa sikuenda TAG, nikaenda EAGT. Yule mchungaji wa EAGT alivyoniona akafurahi, akasema tena wewe sasa tunaenda kukupeleka uwe mwinjilisti wa kanda. Yaani uwe mwinjilisti wa kanda. Kanda yote. Yaani utawale kama mikoa minne mitano. Sawa, kwa sababu ya ule moto niliokuwa nao. Lakini sasa baada ya kuwa nimejiunga na ile dini, tukaendelea na maombi, moto, fire nini. Sasa wakiongea, wanaongea kutengeneza dini. Yaani mimi nikawa napata shida kwamba mbona mafundisho yao ni kama wanataka kukusanya washirika? Mbona wanavyoongea ni kama wanataka dini yao iwe salama, isitukane watu wasihame kwenye dini yao, lakini hawaongei habari za Mungu aliye hai. Mbona hawaongei habari za Mungu aliye juu? Mtumishi wa Mungu, nilikuwa naugua sana sana sana. Wakiweka mikutano ya injili ya nje. Afu sasa wakati mimi ndio wamenipa uongozi unasimamia hayo mambo. Lakini moyo wangu unaugua. Yaani nikawa nalia kabisa, mtu mzima. Nalia kabisa. Baadaye sasa nilipoona hali imekuwa ngumu, nikaamua tu kujitenga na dini yoyote, nikakaa vivi hivi. Nilipoamua kukaa hivi hivi, ile sauti ya Mungu ikawa inaendelea sasa, sauti ya Mungu ikaendelea kuwa una nguvu ndani yangu. Ikawa yani nikawa naonyeshwa mambo mazito, na ya kwamba Mungu ana makusudi makubwa juu ya ulimwengu huu, na ya kwamba kuna kitu kinaenda kutokea, dunia haitastahimili. Yani nikwambie hivi, hakuna mtu aliyekuwa ananiambia hayo mambo. Nilikuwa nasikia ndani. Basi siku moja sasa nikiwa kwenye masomo yangu kule, nikamaliza masomo, nikaenda Dar es Salaam kufanya kazi. Kazi yenyewe nilikuwa mwalimu, nilikuwa nafundisha. Sasa katika hali ambayo nilikuwa nikiwa namfundisha, sasa siku moja katika kufundisha nikaona wanafunzi nao wafundisha ni misukule. Yaani nikawa naona hivi, hawa wanafunzi nao wafundisha mbona ni misukule? Mbona ni misukule? Sasa baadaye kuna mwanafunzi mmoja alikuwa anaumwa mapepo, alikuwa agent wa kuzimu. Tukawa tunamuombea pale. Ile mwanafunzi akasema, mimi wakati unafundisha nilikuwa kwenye msitu wa Nigeria. Kuna nabii mmoja yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Mwanza. Akasema waga wananituma kwenye msitu mmoja pale Nigeria nikafate mafuta. Hayo mafuta ya upako unayosikia. Kuna nguvu fulani mimi huwa nikiiachilia kwenye mwili wangu, basi huwa kuna mafuta fulani huwa ninayafuata Nigeria na yaleta huku. Kwa hiyo wakati unafundisha mimi nilikuwa nimefuata. Kwa hiyo pale ulikuwepo mwili tu. Niliumia sana. Sasa baadaye ikaendelea hivyo. Baadaye Mungu akaniambia kwamba hebu acha kazi, acha kazi, alafu kuna jambo nataka ukalifanye. Hiyo sauti ya Mungu sikuitii. Nikaendelea tu na kazi. Baada tena miezi miwili ikaja sauti ikaniambia, acha hii kazi, kuna jambo nataka ulifanye. Basi watumishi wa Mungu, sikuitii tena ile sauti. Unajua kwa nini sikuitii? Nilikuwa naogopa kuishi bila kazi. Nimezoea kupata mshahara kila mwezi, natengeneza maisha, nimepanga nyumba ya gharama kubwa, nimezoea maisha ya luxury, alafu leo niache kazi, nitaishije? Sawa. Lakini moto ukaanza kufukuta. Sasa mimi nilichokuwa nakifanya, Mungu akiongea na mimi naandika. Mungu akiongea, kumbe Mungu anataka Anapoongea nikayafanye, sio niandike. Sasa nitayafanyia wapi wakati niko kazini? Sawa, basi tukaendelea pale, tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Sasa baadaye Mungu akaniondolea uwezo wa kibinadamu kabisa. Yaani ule uwezo wa kibinadamu ukaondolewa kabisa. Kwa hiyo nikiingia darasani kufundisha wanafunzi wanalipuka mapepo. Halafu walimu wakija kuchukua, wakija shuleni, aidha kuna kikao cha wazazi au kuna jambo lolote walimu wanataka kutoka wanafunzi wazazi wanataka kutoka kwangu, mimi badala ya kuongea nao habari ya shule, naanza kuongea nao jinsi elimu tunayoifundisha inavyoharibu watu. Nikawa nawaambia kabisa hii elimu ni ya wazungu na imeletwa na wakoloni, lakini nyuma yake kuna roho ya mpinga Kristo. Ndio maana tunawaambia wanafunzi mtu wa kwanza alikuwa nyani, ndio maana tunawaambia hivyo. Lakini pia kuna mambo mengi tu ambayo wanafunzi tunawafundisha uchoyo. Make kwa mfano somo la business linafundisha jinsi ya saving, eh? Yani uchumi unafundisha kwamba uingize kingi afu utoe kidogo. Yaani tunafundisha uchoyo, business, masuala ya makabati, ledgers, masuala ya transaction. Kwa hiyo lakini Yesu anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo Yesu anataka upokee kidogo utoe vingi. Lakini shuleni tunafundisha upokee vingi lakini wewe unatoa budget kidogo kidogo. Ndio maana tukawa tunafundisha kwamba ukipata mshahara milioni 1 toa fungu la 10, 100,000 peke yake. Lakini Yesu anasema toa vyote, acha vyote, kisha unifuate. Uza vyote, wape pesa maskini, kisha njoo unifuate. Kwa hiyo sisi tunafundisha upinga Kristo bibi sisi bila kuelewa. Ndio maana sasa hivi tumeingiziwa na ushoga na wenyewe ufundishwe mashuleni. Tumeelewa sawa sawa. Kwa hiyo tusipokuwa makini, ushoga utakuwa syllabus kabisa. Na baadhi ya mataifa ushoga umeshakuwa syllabus kwenye mashule. Na uchawi, ufrimason utafundishwa kabisa mashuleni. Kwa sababu hata mtu aliyefundisha mtu wa kwanza alikuwa nyani, mwanzoni ilileta shida, lakini baadaye watu walizoea. Sasa baadaye ile hali ilipozidi, nikaamua kusalenda. Nikaamua kusalenda. Nikaamua kusalenda, nikamwambia Mungu naamua sasa kuacha kazi. Nikawa nimeacha kazi. Nilipoacha kazi, baadaye sasa nikawa sasa nalia tu ndani, nalia tu, yani nalia tu. Mungu, mbona unanionyesha mambo mazito? Mbona unanionyesha mambo mazito Mungu? Mbona hii dunia unayonionyesha sio hii unayoitaka, sio hii dunia? Mbona unaniambia wanadamu uliowaumba sio hawa? Hawa walishaharibiwa, maana mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni Adamu. Hawa ni watoto wa Adamu. Sasa lakini Adamu yule aliyeumbwa mara ya kwanza ni tofauti na Adamu aliyeasi. Maana mtu aliye hai ni tofauti na maiti yake. Adamu wa kwanza alikuwa hai, alipokula tunda akawa maiti. Kwa hiyo iliyofukuzwa kwenye bustani ni maiti ya Adamu, maana alipokula tunda akafa. Kwa hiyo akiwa amekufa akaenda akazaa. Kwa hiyo akazaa maiti nyenzake mpaka Yesu alipokuja akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Kwa hiyo Mungu hasa wanadamu wa kwanza ni wapi? Kwa hiyo nikapiga marufuku kusikiliza redio mafundisho ya wahubiri, nikapiga marufuku kusikiliza mafundisho ya wachungaji, nikapiga marufuku kusikiliza mafundisho ya mitume na manabii na maaskofu, nikapiga marufuku. Nikasema nitakaa tu hivi hivi mpaka Mungu atakavyonichukua. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nikawa nahesabu siku zangu za kufa. Nikasema hapa sasa hivi na miaka kadhaa, miaka 70, imebaki miaka mingapi nifikishe miaka 70? Na katika hiyo miaka 70 nimebakisha miaka mingapi nifikishe miaka 100 nife? Baadaye sasa maisha yakawa yameendelea tu katika hiyo hali ya huduma, nikaacha kazi, nikakaa. Baadaye nikiwa nimekaa hivyo nikapata wazo kwamba nifungue kanisa. Ili kwa nini nikae tu niwe nawaambia watu haya mambo, pengine labda wanaweza akatokea watu wakanielewa. Kweli nikafungua kanisa. Nilipofungua kanisa, hasa kwa sababu nilikuwa na watu wengi wananiita teacher kwa sababu nilikuwa mwalimu. Wale wazazi tu ndio walikuja wakawa washirika wangu na baadhi ya walimu. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Deusdedith Msabira, kama yupo pale Dar es Salaam ananisikia, yeye ndo alikuwa mzee wangu wa kanisa. Yeye Mungu alimwambia kwamba nenda kajiunge pale. Na siku ya kwanza Deusdedith Msabira anakuja, alikuja akatoa mshahara wake wote. Mpaka sasa hivi ananisikia. Sasa alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Pushing iliyokuwa inapeleka nyimbo za Diamond kwenye media za YouTube. Sasa akaacha hiyo kazi na akabaki tuna ile kazi moja ya ualimu, kwa sababu alikuwa anafanya huku na huku. Akawa mzee wangu wa kanisa. Kwa hiyo nikafundisha, tukawa naye pale, tukawa tunafundishana sasa. Lakini wakati nafundisha, yale mafundisho yakawa yanawakulia.
Yaani nikianza kuachilia mafunuo mazito, yale mafundisho yakaya yanawakulia, yani hawaelewi wao. Na ibada ikiisha, mtumishi niombee, mtumishi niombee, mtumishi niombee. Mimi nawafundisha ninyi muwe miungu, mimi nawafundisha ninyi muwe wafalme, mbona tena nataka niwaombee, niwatamkie neno, mfunguliwe, mfanikiwe. Kwa kweli nikashindwa kuvumilia. Yaani japokuwa walikuwa wananiletea vitu vyao. Mama mmoja alikuwa anafanya kazi kiwanda cha stika hapo kwa Balesa, akawa analeta mikate, maziwa, ni vingi. Lakini rohoni sasa sina amani, nitafanyaje jamani? Munisamee. Nikatangaza tu nikawaambia, jamani, kwa kweli kuanzia leo hii dini imeishia hapa. Hawakuamini macho yao. Wakarudi tena na tukawa tuna siku ya ibada. Maana mimi nasikia kuongea tu kila siku. Wala sina muda wa ibada, muda wa ibada kutambulisha wageni. Mimi naona kila mtu ni mwenyeji tu na wa mbinguni ni wageni duniani. Tukaendelea. Kwa siku moja tukiwa tunaabudu pale, Mungu akaniambia kwamba kuna mtu ambaye ndiye atakaye kuelewa wewe. Yaani kuna mtu duniani, ni mtu mmoja tu ndiye atakaye kuelewa wewe. Huyo mtu yupo. Watumishi wa Mungu, dhambi niliyofanya mimi Mungu nilimkatalia. Hiyo ndo dhambi yangu. Nilimkatalia kabisa. Nikamwambia hivi, Mungu, mimi nimekuwa kiongozi wa kanisa la TAG. Hakuna mtu aliyekuwa ananielewa. Nimekuwa kiongozi wa kanisa la EAGT. Hakuna mtu aliyekuwa ananielewa. Watumishi wa Mungu, mimi mpaka Anglikana nimeingia, mpaka Anglikana mimi. Nimetubu zile toba za kila siku za kila siku zile, kila siku. Na kusoma lile andiko kwamba basi mwanamke akiwepo katikati yenu basi amuulize mume wake kabla ya kunena. Lakini pia mnaponena neneni kwa zamzamu. Nimekuwa kiongozi tena sio mbali hapo tu Kibaigwa hapo. Hapo Kibaigwa Dodoma nilikuwa kiongozi wa Anglikana. Sumeelewa sawa sawa. Sasa baadaye mimi Romani nimefundishwa na baba yangu, lakini pia nimefundishwa na yale mafundisho. Hakuna mtu aliyenielewa mimi. Hakuna mtu aliyenielewa. Kwa hiyo mimi ilifikia tu hatua nikakata tamaa, nikasema kwa kweli hakuna mtu atakayenielewa kwenye dunia hii. Lakini afu tena mimi nikawa namlaumu Mungu. Mungu, kwa nini hukuniumba kama binadamu wa kawaida? Kwa nini uliniumba hivi Mungu? Kwa nini unanipa mateso? Watu wananipenda, wakisikiza mafundisho yangu wanakwazika. Watu wananipenda, lakini nikiongea hawanielewi. Nakumbuka TAG walinipeka kitabu kimoja kinaitwa Mafundisho ya Ualimu na Uwanafunzi, Idara ya Ualimu na Uwanafunzi, somo la kwanza, imani. Sasa nikifundisha imani, mimi Mungu analeta mafunuo mengine, mambo ya imani, Mungu anapanua imani nzito. Sasa nikipanuka kule wanakwazika, wanasema bwana wewe fundisha yaliyo kwenye kitabu pale. Nikawa nalia. Niliumia sana. Niliumia sana. Nikawa nasema Mungu, kwa nini umeniumba hivi? Kwa nini unanipa mateso? Nikawa nasikia ndani yangu moyo wangu unapiga kondo, unaniambia wakati unakuja, wakati unakuja ambapo dunia itakuelewa na dunia itajua ukweli ni upi. Nikawa nalala uvunguni mwa kitanda. Yaani nikawa nasikia kujificha kuliko kuonekana wazi wazi. Kuna wahubiri fulani ambao sasa hivi ni kipindi hicho nilikuwa najaribu kuwafuatilia, lakini moyo unauma. Watu wanafundisha wanajitapa. Kawa naona watu wanahubiri lakini maneno yao ni ya mwilini, ni ya kutaka watu wawaandamie wao. Yaani mtu anahubiri lakini anataka watu wamwandamie. Mtu anahubiri lakini anataka aonekane yeye ni superstar duniani. Mtu anahubiri lakini anaonyesha ufahari wa mali alizonazo. Anaonyesha yeye ni mhubiri mkubwa, anaonyesha fahari ya mali alizonazo. Naona anazuia wengine kuhubiri. Yeye ndo anayehubiri tu peke yake tu, miaka yote yeye ndo anayehubiri. Hainui wengine kuhubiri. Kasema hii ni roho ipi? Mbona mimi sisikii hivi ndani? Huyu hawa mbona, afu wengine wanataka tu kuwafanya wengine kamati ya huduma yao. Hawa ni kamati yangu, hawa ni kamati yangu, hawa ni kamati yangu. Maana yake wao ni misukule, wao ni mbwa, wao ni washenzi. Hawa ni kamati yangu tu, mimi ndo mhubiri mkubwa, wanatakiwa kunisikiliza, hao wote ni washenzi tu. Nikaona hii hamna. Basi nikakaa nikateseka, watumishi wa Mungu, nikatulia, nikatulia, nikawa najililia mwenyewe, nikawa najililia mwenyewe, nikawa najililia mwenyewe. Basi siku moja Mungu akawa ameniambia kwamba wakati unakuja ambao nitageuza mambo yanayoendelea duniani kuwa ushetani. Nitayageuza kuwa giza.
Nitageuza mambo yanayoendelea duniani, nitayaanika wazi, watu watajua ni ushenzi, ni ushenzi. Sawa, nikatulia, nikaendelea kujipa moyo, kwa sababu Mungu anapokufariji huhitaji akili yako kujifariji. Unashangaa tu amani inakuja yenyewe. Sasa ile kanisa na yenyewe nikaamua kulisambara, nikaliacha tu. Nikasikia sauti yangu inaniambia ndani yangu, nenda Mwanza. Kuna mtu mmoja ambaye nimemwandaa tangu kuzaliwa. Huyu mtu ndiye atakaenda kuipindua mifumo yote iliyoko duniani. Huyu mtu ndiye niliyemwandaa mimi kwa mkono wangu, kwa nguvu yangu, kwa uwezo wangu, kuhakikisha huyu mtu anairejesha dunia mahali ambapo Mungu alitaka ikae. Huyu mtu yuko Mwanza. Sasa huo mwaka ulikuwa ni mwaka 2018. Mwaka 2018. Kwa kweli Mungu aliposema hilo neno mimi sikuamini Mungu kwenye hii dunia. Kwenye hii dunia yupo. Mungu akaniambia huyu mtu yupo. Na mpaka Mungu akaniambia huyu mtu anapatikana Mwanza, anahubiri redio moja inaitwa Kwa Neema FM Radio. Na Mungu akaniambia hivi, huyu mtu atakapomaliza kuhubiri kwenye hiyo redio, wachungaji wataandamana, halafu hiyo redio ataifunga kwa kinywa chake. Sasa waulize watu wa Mwanza kama redio inayoitwa Kwa Neema FM ipo. Hiyo redio ilikuwa inapatikana karibu na kona ya Bwiru. Ukiwa unatoka Pasias kule, unakuja kama unakuja mjini, kuna sehemu inaitwa kona ya Bwiru. Maeneo yale kama unaenda Nyasaka huko maeneo yale ndio kuna hiyo redio inaitwa Nyasaka. Ilikuwa inaitwa Kwa Neema FM Radio. Alikuwa anahubiri hapo. Na wakati Mungu ananielekeza, aliniambia mimi nifikie Ilemela. Kwa nilienda mpaka kule Ilemela. Kwa hiyo kabla sasa sijatoka Dar es Salaam, akili yangu haikuwa na matunda kwamba kweli kuna mtu anaweza akanielewa mimi. Sikuwa na matunda. Maki nimetembea, nimekutana watu wa aina nyingi, tena watumishi wakubwa wanaosifika kuwa na vyeo duniani nimekutana nao. Lakini Mungu akaniambia hapana, kuna mtu ambaye atakuelewa wewe ni nani. Huyo mtu yuko Mwanza. Kwa kweli watumishi wa Mungu, sikutaka kwenda, nikatulia tu. Nikasema ni bora tu nikae kae na hawa washirika wangu nionao hawa. Ni bora nitafia tu hapa, wala haina shida. Sababu hakuna atakayenielewa tena. Maana walioko rohoni ndio wanaonikataa. Maaskofu ndio wanaonikataa, wachungaji ndio wanaonikataa. Ninaoyaongea eti hawayaelewi, afu wao wananipa ya kwao eti ndio nihubiri. Ambao mimi nikihubiri moyo wangu unauma na sijui kinachoniuma huku ni kitu gani. Sasa Mungu alichokifanya, Mungu akanitengenezea mtego. Alipoona nimekataa, akanitengenezea mtego. Kulikuwa na Mwarabu mmoja alipataga shida pale nilipokuwa naishi maeneo yale yale, akaniita, mtumishi, naomba uniombee, lakini pia naomba uombee, kuna mtoto hapa anahitaji maombi. Nikaomba, nikaomba. Baada ya kuomba sasa, baada ya kumwombea usiku ule ule, yule Mwarabu akaniambia tuna safari ya kwenda Mwanza, kwa hiyo ninaomba twende wote. Yaani yule Mwarabu kuna kitu walipigwa na yale majini ya baharini. Haya majini ya baharini yaliyoko Kigamboni, hiyo bahari iliyoko Kigamboni kuna mapepo alipigwa nayo pale. Kwa hiyo akaogopa kusafiri peke yake, akasema bora nisafiri na mtumishi wa Mungu ili awe ananisaidia nikitokea lolote njiani. Kwa kweli tukasafiri mpaka Mwanza. Kufika Mwanza, nilipofika tu Mwanza, yule Mwarabu tukaachana, akaenda zake na mimi nikaenda zangu. Sasa yule Mwarabu akawa ameandaa gari ya kunirudisha Dar es Salaam. Sasa wakati nataka kurudi, sauti ya Mungu ikaniambia nenda Ilemela. Nikaenda Ilemela. Ikaniambia unakumbuka nilichokuambia? Nenda Mwanza. Unakumbuka? Nikasema ndio. Sasa ndio huko Mwanza sasa. Kwa hiyo akaniambia sikiliza Kwa Neema FM Radio. Nikasikiliza. Nikamsikiliza Mfalme Tengwa akiwa anahubiri pale. Akaniambia mfuatilie huyo mtu. Nikaenda mpaka kwake. Nilipofika kwake sikumkuta yeye, nilikuta wasaidizi. Wakaniambia kwamba ndio tukusaidie nini? Ni wajibu tu, nikasema mimi mwenyewe sijui mnisaidie nini. Mimi nimeambiwa nije, sasa unisaidie mimi. Mimi nimeambiwa nije. Wakaniuliza tena, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bonaventure Biromo, ndiye aliyenipokea. Akaniambia unataka kuombewa? Nikasema mimi sihitaji kuombewa. Wa kuombewa niwe mimi. Mimi nimekuja kwa sababu Mungu ameniambia nije hapa. Mimi mwenyewe sijui kwa nini Mungu ameniambia nije hapa.
Kwa kweli yule mtu alichanganyikiwa. Basi akaniangalia tu na yeye. Basi alichokifanya yeye akaanza tu sasa kujitambulisha, mimi naitwa hivi na hivi, tuko kwenye huduma hivi na hivi. Akanieleza hayo mambo. Baada ya kunieleza, basi akaniambia mtumishi atakuja. Baadaye ndo mtumishi wa Mungu Tengwa akatokea. Alipotokea, alivyoniona tu akawaambia lile jopo alilokuwa nalo pale, akasema huyu ni doto wangu, huyu ni doto wangu, huyu ndiye Mungu aliyeniambia nifanye naye kazi. Akawaambia wale. Sasa baada ya hilo neno akanichukua tukaenda naye pale kwake, tukakaa pale. Baada ya kukaa naye pale kwake, nikiwa pale usiku, Mungu akanitokea. Kwanza nilimuona Yesu akashuka, alafu nikaona msalaba mkubwa. Mtumishi wa Mungu alikuwa ameandika kitabu kimoja kinaitwa Thamani ya Damu ya Yesu, Thamani ya Msalaba na Matumizi Mabaya ya Damu ya Yesu. Akanipa kile kitabu. Sasa nikaingia kwenye kitanda pale, nikaanza usiku nikalala na hicho kitanda, maana mimi nilikuwa nikipata kitabu na kusoma chote kinaisha kwanza, ndio naendelea mambo mengine. Sasa wakati nasoma kile kitabu nikaona Yesu amekaa kwenye kile kitabu. Nilivyoona Yesu amekaa kwenye kile kitabu, nikaona msalaba umeshuka pale kitandani. Lakini ulikuwa nje ya neti, ukawa unashuka kama unakuja. Alafu nikaona damu ikimwagika kwenye mkono hivi ikitiririka. Alafu nikasikia sauti kubwa sana, sauti kubwa mno mpaka masikio yangu yaliziba. Yaani sauti ilipiga mpaka nikasikia mwangu. Ikaniambia, my mission, my vision. Niliposikia hiyo sauti sikulala tena mpaka asubuhi. Nikamwambia mtumishi kwamba nimesikia hivi na hivi. Akasema ni Mungu ametia muhuri kwamba baada ya wewe kuja hapa, mission ya Mungu sasa imeanza. Sasa mtumishi tulivyozidi kuwa naye pale, ndo akanipa historia ya mapito yake na ule ushuhuda wa kitabu chake uliokuwa umeandikwa. Sasa mimi nikawa nashangaa, mbona haya mambo anayosimulia na mimi yamenipata huku? Mbona haya mambo anayosimulia mbona na mimi yalikuwa yananipata huku nyuma? Basi yakakaa moyoni. Tukaendelea, tukaendelea. Kwa kweli watumishi wa Mungu, siwezi kuyaeleza yote, siwezi kufunua mambo makubwa. Ndipo sasa ile nguvu ya Mungu iliyokuwa inasema ndani yangu, ndipo sasa ikawa imepata amani, ugomvi ukawa umeishia hapo. Kwa hiyo sasa ndo kazi ikawa imeanza mara moja. Kwa hiyo Mungu akaanza tena kunifundisha mambo mazito na makubwa kupitia mafundisho ambayo Mwalimu Tengwa alikuwa anayafundisha. Nikaanza kuelewa sasa kwa upana zaidi na kwa undani zaidi na kwa marefu zaidi, nikaelewa mambo mazito na makubwa zaidi. Sasa ikaenda tukaenda tukaenda. Baadaye sasa nikawa na uhakika 100% kwamba hii dunia kupitia mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa, Mungu ameikusudia mabaya. Kupitia huyu mtumishi wa Mungu Mwalimu Tengwa, maana yake kwamba hii dunia inaenda kugeuzwa miguu chini, kichwa juu, miguu chini. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mimi nimeamua tunape hiyo story kwa kifupi. Niwape hayo maelezo kwa kifupi. Ili leo unaposikia ninaongea maneno, unapokuwa una comment pale chini, iza unanitukana au unanikashifu au unamkashifu Mfalme Tengwa au unatukana utumishi huu. Yaani matusi yalianza kabla ya huduma. Yaani wewe ulize tu watu ambao mimi nimezaliwa nao, nimekuwa nao, walikuwa wanatukana mno. Wewe sio wa kwanza. Wametukana mno. Alafu haya mambo mimi nayo yaongea, siwezi kujizuia tu. Yaani siwezi kujizuia kama nilivyobishana baba kuhusiana na masuala ya Romani. Ndiyo ilivyokuja pia kunipiga huku. Kwa hiyo wewe, haya mambo tunayoyaongea hapa, watumishi wa Mungu, sio mawazo ya kibinadamu. Mtumishi mmoja nimeona ameandika pale kwenye grupu la Sayuni, anaomba samani. Siku moja tulikuwa pale Mbinga, kuna mtumishi mmoja akawa ametupa kofia. Unaona hii kofia hii? Hii kofia, kuna mtu mmoja aliguswa kutupa hizi kofia. Akanipa mimi moja na nyingine akampa Mfalme Tengwa. Sasa tukawa tumezivaa hivi, ngoja nikuonyeshe tulivyovaa. Kwa sababu tumepewa na mpendo, tukavaa watumishi wa Bwana. Kumbe yule mtumishi alijua kule kuna jua kali. Kwa hiyo akataka tuvae kofia ili jua lisitupige. Tulipovaa watu wakakwazika.
Mtu mmoja akacomment pale chini akasema, washenzi nyie, mnaanza kuhubiri mkiwa na kofia, nyinyi ni manabii wa uongo. Akajiondoa. Naona sasa hivi ametubu pale kwenye group la Sayuni, ametubu. Unasamehe watu sasa utafanyeje? Kwa sababu Yesu akasema Baba wasamehe maana hawajui walipendalo. Kwa hiyo usijikwae kwa jambo lolote unaloliona linafanyika kwenye utumishi huu. Haya mambo Mungu anayaamuru mwenyewe. Anayaamuru mwenyewe. Hata mimi mwenyewe sikujua. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yakobo alichaguliwa tangu tumboni, Esau alikataliwa tangu tumboni. Mimi mwenyewe sijui nilichaguliwa lini, ila nilishangaa tu naamuliwa kuyafanya haya. Nilishangaa tu. Unaweza ukamtukana Mfalme Tengwa kwa sababu tumemtangaza kwako kuwa ni mfalme. Ukisema oh, unajiita mfalme, sasa wewe ni mfalme. Hata yeye hajui. Yaani ni oda imetoka juu mbinguni. Unaona? Yaani hiyo ni oda imetoka juu kwamba huyu mtu sasa hivi hatakiwi kuitwa mwalimu, muda wa kuitwa mwalimu umeisha kwa sababu mmefundishwa mno afu hamuelewi. Sasa mwalimu ni mtu anayefundisha. Sasa hivi yeye hafundishi, sasa hivi yeye anatoa amri tu. Unaona? Anatoa tu maagizo, anatoa amri. Kama amewafanya watu kuwa maseneta, kwa nini asiwe mfalme? Sasa wewe unapopinga, yani humpingi Mwalimu Tengwa au mpingi Nabii Alpha, yani sisi wenyewe hatujui kwa nini Mungu anatuamuru tufanye. Kuna kitu unachokipinga wewe ambacho unafikiri ni roho au unafikiri ni Mungu, kumbe hamna. Sio watumishi wa Bwana. Wakati Wayahudi Yesu anawauliza, kazi njema nimezifanya kwenu, ni kazi ipi mnataka kunipiga kwa mawe? Wakasema, kwa kazi njema hatukupigi kwa mawe, ila kwa sababu wewe unajiita mwana wa Mungu, unajifanya sawa na Mungu, ndio maana tunakupiga kwa mawe. Lakini leo dunia nzima inamuita Yesu ni Mungu. Haya, wapigeni kwa mawe basi wanaosema Yesu ni Mungu. Mbona Wayahudi wamekuwa watu wachache dunia nzima? Wayahudi wamekuwa kataifa kamoja tena kadogo. Wanaosema Yesu sio Mungu ni Wayahudi waliompiga mawe, waliotaka kumpiga mawe. Lakini wanaosema Yesu ni Mungu ni wengi kuliko Wayahudi. Kwa hiyo leo unaweza ukakataa kumuita Mwalimu Tengwa mfalme, alafu mkajikuta tu mko wachache, alafu watakao kubali kumuita mfalme wakawa wengi dunia nzima wakamuita mfalme, mkashindwa hata mfanye nini. Kwa hiyo watumishi wa Bwana, mifumo ya dini tuliyoipokea, actually mimi sikuipokea, ila nilikuwa nalazimishwa kuingizwa, japo ilishindikana. Hiyo mifumo ambayo wewe uliitakasa ndio imekuwa wewe, ndio maana umuelewi mtumishi wa Mungu. Humuelewi. Unamwacha kwa sababu uko mwilini. Ngoja tu nikupe tu mfano. Kwa nini ngoja nikuonyeshe. Ijapokuwa yule mtumishi wa Mungu yule Kyando yule pale kwenye group la WhatsApp amejaribu kujieleza sana. Sasa mimi nataka tu nikuonyeshe kwamba ulipokuwa kwenye dini yako hiyo ambayo ni nzuri, uliposikia injili ya uamsho ukaipenda, alafu ukaacha vyote ukaingia kwenye utumishi huu, ukaikataa dini yako ya Roma, dini yako ya TAG, AGT, ukaikataa Pentecoste, ukaikataa KKT au Anglikana, yani ukaiacha dini yako. Kama ulikuwa mpagani ukakataa kuabudu mizimu, ukasema kwa kweli mimi naamua kuambatana na utumishi huu. Sasa ukiwa kwenye utumishi huu tena unakwazika, unarudi nyuma. Unarudi wapi tena? Maanake inabidi tena urudi Romani ambako ulipakataa mwanzoni, unarudiko tena. Unarudi tena kule EAGT, tena kule, unarudi tena KKT, unarudi tena Anglikana, unarudi tena TAG kule. Yaani unarudi kwenye dini ambayo wewe uliiacha. Ukasema kwa kweli mafundisho ya Mwalimu Tengwa yameniponya, yamenifungua. Si umeona? Halafu tena unakwazika tena unarudi kule. Kwa hiyo ni shetani amefanya mpango wa kukurudisha wewe kule ulikokuwa. Na watumishi wa Mungu wa IT watakuwekea voice ya huyu dada aliyeomba toba baada ya kuwa shetani anamdanganya, anasema kwamba jamani, huu utumishi nilikuwa nafikiri ni wa shetani, nikasema Roho Mtakatifu hautaki, lakini baadaye nimekuja kugundua kwamba kumbe ni shetani alikuwa ananidanganya. Watakuwekea hiyo voice uisikie. Kwa hiyo usije ukakubali kujikwaa kwa namna yoyote, kwa sababu hayo unayoyaona ni kidogo. Kuna mambo yanakuja mazito ambayo dunia haitaweza kustahimili. Kuna mambo yanakuja. Huko tulikuwa kwenye vita na dini, sasa vita imeisha, dini zimesarenda. Sasa tunaanza kulileta lile ambalo Mungu alikuwa amelikusudia mwenyewe. Dunia mahali pake hapataonekana. Yaani Mungu atatawala na wanadamu watatawala pamoja na Kristo miaka yote.
Wala hii mifumo mliojiwekea hii itafutika yote, haitakuwepo, hamtaiona, wanaoishika watapotezwa. Maana maandiko yanasema mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Sasa kwa sababu amekwisha kuhukumiwa, kinachofuata sasa ni kudhihirisha uwezo wa Mungu ili kazi zake zife kabisa. Kazi zake zife. Zitakufa kabisa. Zitakufa kabisa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ninarudia tena, mambo unayoona Mfalme Tengwa anayatangaza sio akili yake, ni Mungu anamwambia sema hili duniani. Mwanzoni alipokuwa anatangaza walikuwa wanadamu wanamkatalia kwa sababu majira yalikuwa hayajafika, lakini kwa sasa hivi huwezi ukamkatalia tena. Huwezi ukamkatalia tena kwa sababu majira ambayo Mungu alikuwa ameyasubiria ndo haya yametimia. Kwa hiyo wale mlio kwenye grupu la Sayuni, mnaotaka kuleft, mleft. Yaani usibaki kwenye grupu la Sayuni bado uko njia panda. Hapana. Yaani kama unataka kuleft, left kabisa. Kwa sababu hautakuwa mtu wa kwanza kuleft. Wewe ambaye uko kwenye Sayuni, kama umeamua kuamini, amini kwa 100%. Yaani usiwe katikati. Yaani usiwe katikati. Watumishi wa Mungu, ninarudia, usiwe katikati. Nimekupa historia yangu. Ninapoongea usinichukulie kawaida. Usichukulie kwamba ninayaongea mambo kutoka kwenye akili au kwenye ufahamu wa kawaida. Ninakwambia mambo ambayo ni experience ya mbinguni iliyoshuka ndani yangu, kwamba ukiwa kwenye group la Sayuni usiwe mguu nje mguu ndani. Hiyo miguu itavunjika. Mimi nakwambia usiwe mguu nje mguu ndani. Alafu kama umeamua kurudi nyuma, rudi kimya kimya, usiharibu imani ya watu wengine. Utabeba hukumu ya watu wengi sana wewe. Utabeba hukumu ya watu wengi. Kama unarudi nyuma, rudi nyuma. Kwa sababu Yesu alipomtupa kwenye ukingo wa kilima, hawakujua huko anakoenda anaenda kuipasua dunia. Maana Mfalme Tengwa alipokuwa Mwanza akaingia kwenye makanisa ili kuwaonyesha kusudi hili na utuma aliopewa. Wakati anafundisha, wachungaji wakawa wanamnyang'anya maiki. Acha maiki, imetosha. Unalipotosha kanisa. Wakawa wanamnyang'anya maiki. Walikuwepo hao akina Chazi Biningi, eti Chazi hawakumnyang'anya maiki.
Kalimnyang'anya.
Chazi ni shahidi.
Inatosha.
Njoo wakuone. Wenzako walisharudi nyuma, akina Diana walisharudi nyuma, akina Sara. Huyu hapa Chazi Mininga huyu.
Anayesema mtumishi ni amini. Tulienda kanisa moja Bwiru pale, mtumishi wa Mungu
Fahamu maeneo aliyonyang'anywa nini?
wanajua vitokewa na malaika pale, ngazi imeshuka. Sasa yeye ametoka pale yale mambo, baadaye yule mchungaji kulikuwepo na mkusanyiko, akamnyang'anya maiki. Inatosha. Kwa hiyo kama amemnyang'anya. Tena tulikuwa sehemu moja Igoma pale, kuna sehemu moja wanapaita Ndamo, naenda kuna sehemu moja wanapaita Maswa, kuna mchungaji mmoja tulienda, kuna dokta mmoja alikuwa anaitwa Margaret, alitupeleka pale. Alikuwa ni mchungaji wa EAGT, alikuwa anafundisha somo moja linalohusu vipimo.
Akaingia kufundisha.
Akafundisha.
Wakamnyang'anya, aliyonyang'anywa maiki. Wengine wewe ulikuwa bado hujaingia kwenye utumishi.
Bado nilikuwa sijaingia kwenye utumishi.
Lakini akina Diana, basi wewe nenda, wewe ndio utakaye wahukumu wao.
Jua maeneo mengi. Amen.
Ubarikiwe sana. Mmemwona Chazi Mininga sasa. Hao ni mabaki. Yaani wengine wote waliasi. Hao ni mabaki. Hao ndio walioshuhudia huyu mikiki mikiki. Hivi wewe unajua tunapoongelea watu kunyang'anya maiki wanafikiri ni jambo jepesi. Hebu wewe umeitwa sehemu, kuna semina ya siku 7. Wewe ni mhubiri, umejipanga kuhubiri. Kuna matangazo yamewekwa barabarani, fana anakuja kuhubiri. Alafu unashika unahubiri, unahubiri. Anatokea mchungaji aliyekualika wewe, anafika sio kwamba anakuomba, anakunyang'anya maiki kwa nguvu. Achia maiki. Alafu unabaki unashangaa. Si umeelewa? Wewe angalia aibu ya hapo sasa. Wewe angalia aibu ya hapo. Sasa hiyo ndo hali aliyokuwa anapitia Mfalme Tengwa sasa kwenye makanisa yao. Hiyo ndiyo kitendo cha Yesu kuambia Roho wa Bwana yu juu yangu, naye ametuma kuwatangazia maskini habari njema, kuwaganga waliopondeka moyo na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Alipokuwa anaongea hayo, maandiko yanasema hivi, wakamtupa kwenye ukingo wa kilima, wakamuondoa kwenye masinagogi yao. Yesu akaenda kwa wavuvi. Akaenda kwa wavuvi. Alipoenda kwa wavuvi kule, akaanza kuongea na wavuvi. Ulimwengu wote ukamwendea kule kwa wavuvi. Ulimwengu wote ukamwendea kwa wavuvi. Ulipomwendea ulimwengu wote. Kwani Mafarisayo hawakutoka kule kwenye masinagogi kumfuata Yesu barabarani? Walimfuata. Kwa nini? Aliyebeba dunia, dunia inakujega tu. Sasa walipomnyang'anya maiki, Kila anapoenda wanamnyang'anya. Sasa muulize, sasa hivi wanamnyang'anya maiki? Uliza sasa kama sasa hivi bado wananyang'anya maiki. Kwa sababu masinagogi amewaachia, dini zenu amewaachia na washirika wenu amewaachia. Yeye ameamua kuhubiri sasa ulimwenguni kote. Sasa mbona anajiita mfalme? Mnasema sisi wachungaji tumekwazika. Mlikwazika toka mwanzoni. Kabla hata hajajiita mfalme mkakwazika alipokuwa anafunua mambo ambayo dunia ilishayaacha. Mlikwazika. Kwa hiyo watumishi wa Mungu niseme kwamba aliyepewa ufalme, aliyepewa nguvu, huwezi ukashindana naye wewe. Huwezi ukashindana naye hata ufanyeje. Yaani utapoteza muda tu. Utasema nimesikia injili, nimeamua kuokoka. Lakini ukikwazika unarudi tena kule kwenye matapishi kule. Matapishi uliyoyaacha ukaingia kwenye uamsho, unayarudia tena hayo. Waulize watu waliokuwa wana uamsho waliokuwemo hapa, manabii. Akina Sara hawakurudi kwa Nabii Musa. Hawakuanza kupiga simu kwa Nabii Musa. Haya, akina Diana hawakurudi kwa Nabii Musa kupiga simu. Haya, waulize kama bado wako kwa Nabii Musa. Waulize sasa kama wako kwa Nabii Musa. Ukiondoka kwenye utumishi hakuna mahali pa kwenda. Hakuna mahali penye kweli. Kusudi la Mungu liko kwenye utumishi huu. Ungekuwepo sehemu nyingine nisingelikujaga mimi, ningelishaga huko huko, lakini mimi paligomaga huko, ndo maana Mungu akanileta huku. Kule paligomaga. Hasa wewe pagomi kwa sababu wewe na wao ni lao mzani. Kwa watumishi wa Mungu niwaombe tena kwa nguvu na kwa uweza, niwaombe tena, niwaombe watumishi wa Mungu, msihukumu hukumu ya macho, msiangalie anayeongea pengine mkadharau tu. Hata Yesu alikuwa anaonekana hivyo tu kama wewe unavyoona wewe. Yaani Yesu naye alikuwa anaonekana hivyo tu, ni mtu wa kawaida. Mtoto wa Yusufu, mama yake ni Bikira Maria, tunamjua maumbu zake si hao hapo, kaka zake si, anatuambia nini eti ameshuka kutoka mbinguni? Anatuambia nini? Yaani ndivyo walivyokuwa wanaongea. Kama wewe leo unavyo comment hapo chini, leo unavyo comment wewe, ndivyo na wao walikuwa wanaongea. Ina maana yeye ndo mhubiri peke yake, yeye ndo kapewa tu injili peke yake. Sikiliza. Mungu anapokuwa anaweka kusudi lake ulimwenguni, watu wote lazima walifuate. Na usipolifuata, hata kama wewe ni mtumishi umeitwa, usipolifuata unaangamia. Unapotelea tu huko huko tu, unaenda huko. Kwa sababu hata Yohana Mbatizaji, Yesu akishaanza kazi, alipotaka kuendelea na ule utumishi aliokuwa nao, alishia kukatwa kichwa. Kwa sababu mwanzo aliona vizuri, akasema mimi nipungue, yeye aongezeke. Sasa baadaye akaingia mjini, akatoka nyikani alikokuwa amepelekwa, yeye akaenda mjini, akakatwa kichwa. Kwa hiyo nitoe onyo tena, kama umefanikiwa kuwa kwenye huduma hii usiondoke. Waulize walioondoka walienda wapi. Wewe uliza tu walioondoka walienda wapi? Wamerudi kwenye dini. Kwa hiyo wanao ukirudi hapa, ukiondoka hapa unarudi kwenye dini. Yesu alipowaambia ulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, wakakwazika wakarudi nyuma. Waambie kule nyuma walirudi wapi? Yaani kule nyuma walikorudi, walipoachana na Yesu wakarudi nyuma. Kule nyuma ni wapi po? Yaani kule nyuma ni wapi? Kule nyuma ni wapi? Walikorudi kule nyuma. Hawakurudi popote. Sababu walirudi kwa kuhani mkuu Kayafa au Akaya. Hakuna popote unapoenda. Ndio Petro akasema twende wapi Bwana, ikiwa kwako kuna maneno ya uzima? Sisi tunabaki kwako kwa sababu kwako kuna maneno ya uzima. Acha basi maneno ya uzima uende huko kwenye madhehebu huko ukafundishwe, wewe unawahi kanisani. Wewe unawahi kanisani. Ha? Kwa hiyo tusiliache ili kusudi lilotumwa duniani katika majira haya. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Ni nafasi yako kuwa pamoja na sisi katika hali zote, katika nyakati zote, katika nguvu zote. Amina. Mungu awabariki sana. Thank you.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.